Hakika ni huzuni kweli kweli, ni huzuni kweli kweli ya kinachofanyika hapa, mpaka maneno yananiisha, maneno yananikatika. Inauma sana, inauma sana, inauma sana, inauma sana, inauma sana, inauma sana, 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 sana. Hii taarifa ama hii habari endelea tu kufuatilia kwenye TV yako, lakini omba isikukute. Hichi kitu ambacho kinachoendelea hapa, binafsi sijapoteza ndugu, lakini huyu ama hawa niliowapoteza ama hawa ninaoshuhudia hapa, nafsi yangu binafsi inaniuma sana kwa hichi kinachokishuhudia hapa. Hawa ndio wajenzi wa taifa la Tanzania, lakini pia wengi wao hapa ni ambao walikuwa ni kama baba ama ni kama mama katika familia zao, hatimaye kumewapoteza, hatimaye wamelala, hatimaye hawawezi tena kugeuka, hatimaye kifo kimewatenganisha kati ya dunia hii ambayo tuko sisi na kuelekea kule ambako Mwenyezi Mungu yeye amesha.
Tazama hapo ni miili imeshafikishwa hapa maeneo ya Mnazi Mmoja ikipatiwa heshima ya mwisho na wanajeshi kama hivyo unavyojionea, ikiwa ni heshima kubwa kweli kweli kwa taifa kwa kuwapoteza Watanzania wenzetu, na wamekuwa wakipatiwa heshima hiyo kubwa ya mwisho katika siku hii ya leo. Kama unavyoona hapo mbele, hao ni wanajeshi wa Jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwa wameshusha miili ya wapendwa wetu ambao wameondoka katika ajali ya Kariakoo ya ghorofa. Ni majonzi, ni simanzi, Watanzania wanalia, wana Kariakoo wameumia.
Ili kuweza kwenda kukagua na kuweza kutambua miili, kwa sababu kuna watu ambao wamekuja pia hapa bado hawafahamu ndugu zao ni wazima ama sio wazima, na kiukweli ni simanzi, na tuendelea kuangalia ni kipi ambacho kitaendelea kufanyika hapa. Lakini ukiacha tu hilo, umepewa pia utaratibu kwa watu wengine ambao tayari wameshawatambua ndugu zao waelekee katika viwanja vya Mnazi Mmoja ili kwa zoezi ambalo litaendelea kwa ajili ya kuaga sasa miili kwa ujumla.
Kwa mtazamo wako simanzi imekuwa kubwa sana. Labda tuna kipi cha kuwaambia wafiwa ambao wamefiwa na ndugu zao siku hii ya leo? Nini tunawaambia?
Kiukweli kikubwa ni kuombea kwa Mungu na kuambia wavumilie. Wakati mwingine vifo vinatokea sio kwa mapenzi yetu, na hii ni safari ya kila mmoja wetu. Kikubwa tu ni kuomba Mungu wakati inapokuja basi tuipokee katika namna vile ambavyo Mungu mwenyewe amepanga, lakini kikubwa zaidi ni kuombea wavumilivu, Mungu awatie nguvu. Kipindi hiki ni kigumu sana, unaweza ukazungumza maneno yote lakini huwezi ukapata neno sahihi la kuambia kwamba jamani, hebu kuweni hivi, ni ngumu sana. Lakini kikubwa ni kuomba tu Mungu aweze kuwatia nguvu, wavumilie katika hili, basi wakapumzika salama kama vile ambavyo Mungu pia amepanga ili iweze kutokea.
Lakini pia nataka tuongeze jambo kwenye hilo hilo. Janga lililotokea ama ajali iliyotokea ni ya Watanzania kwa ujumla. Kwa maana Watanzania wote tunatakiwa tushikamane kwenye hili ambalo serikali imejikita kuifanya, haswa kwenye kuaga miili ya ndugu zetu ambayo itaenda kuagwa pale katika uwanja wa Mnazi Mmoja. Na mimi niombe nitoe rai kwa raia, lakini pia kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamepoteza ndugu zao kujitokeza kwa pamoja ili tupate nafasi ya Kuaga kwa pamoja na pia tupate nafasi ya kusikiliza mchango wa serikali, nini wanakizungumza kutokana na kupoteza hawa wapendwa wetu. Kama tunavyotazama hapa mbele yetu, tunaona majeneza yameletwa, lakini pia si tu majeneza ya Kikristo bali kuna majeneza hata ya Kiislamu, kwa sababu tunaona kuna ndugu ambao wamefariki Wakristo na kuna wengine pia ni Waislamu. Kwa hiyo tusijitenge, tuje kwa pamoja, kwa sababu hili ni tatizo la kitaifa, naweza nikasema ni janga la kitaifa limetukuta, kwa maana kinachoendelea basi tukifanye kitaifa pia, tuje kuaga kwa pamoja kwa kuonyesha umoja wetu, lakini pia tutakabidhiwa miili yetu pale kwa kila aliyefiwa na ndugu yake atakachukua mwili wake na ataenda kuzika nyumbani. Ila tu nitoe pole kwa wanajamii, lakini pia kwa familia kwa ujumla ambao wamepoteza ndugu zao, niwape pole sana, kwa sababu msiba usikie kwa mwenzio, usiombe ukakukuta. Na ukitazama kitu kilichotokea ni wametoka asubuhi, wameaga, alafu mbaya zaidi wengine walikuwa mpaka wakituma sauti wakizungumza, walikuwa wakizungumza, bwana sisi tuko hapa, sisi tuko hapa. Bado hii imezua taharuki kwa watu wengi pia. Lakini pia mimi natamani tuliongezee hili kwa kuondoa taharuki ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ningependa jamii kwa ujumla ifanye jambo moja, iache kuposti zile video ama picha ambazo tayari pengine watu ama wahusika walikuwa tayari wameshaokolewa. Hii inatengeneza taharuki kubwa kwa baadhi ya watu, wanahisi hili jambo bado liko na ukubwa, japokuwa ni kubwa na lina uzito ndani yake, lakini kwa juhudi za serikali na bado tunaziona zinaendelea kufanyika. Kwa juhudi za serikali pengine wasiendelee kuweka hii taharuki ambao wanaiweka kwa pamoja, lakini tuendelee kuwapa pole na pia niseme kinachotaka kuendelea.
Bongo Trendy TV.